Haleluya, Bwana asifiwe. Ni matumaini yangu umeamka salama eh? Na Bwana anakutunza, si eti? Sema amen. Mungu akubariki sana kwa kuamka salama. Na hongera kwa ushindi. Sio kawaida. Sio kawaida. Tumepiganiwa, tumetetewa. Ndio maana tumekuwa washindi. Hongera kwa ushindi. Amen. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa, siku ya muujiza wetu. Siku ambayo tunasema leo tena ni muujiza wetu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Sifa na utukufu tunavirudisha kwa Mungu wetu. Tunaingia kwenye maombi. Na leo tunakwenda kuomba ombi letu la usitutie majaribuni. Amen. Andiko letu ni katika Injili ile ya Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 13. Mungu atuepushe na majaribu. Kuna majaribu mengi sana, lakini anayeweza kutuepusha ni Mungu peke yake. Amen. Na leo tunaenda kumwambia Mungu atuepushe katika majaribu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni siku nyingine tena ambayo umeifanya kwa neema yako. Hatukustahili. Ukiuangalia ubinadamu wetu jinsi ulivyo, ungesema huyu anastahili wapi? Lakini kwa sababu ya ile neema iliyotustahilisha mahali ambako tulikuwa tustahili, imetubeba. Nasi tunaishukuru hiyo neema, tunasema asante. Tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako. Tunaomba e Mungu utusaidie, usitutie majaribuni. Ndivyo ulivyosema. Bali e Mungu utuokoe na yule mwovu. Kunayo majaribu mengi katika maisha Mungu. Majaribu ya kutendewa, lakini kuna majaribu pia ya kutenda. Kuna majaribu ya kujitambua na majaribu ya kutokujitambua. Kuna majaribu ya kujiamini na majaribu ya kutokujiamini. Kuna majaribu ya ujasiri na majaribu ya kutokuwa jasiri. Katika aina zote za majaribu, tunaomba e Mungu utusaidie tusiingie katika jaribu lolote. Kuna vitu tunaweza tukafanya kwa kujitambua, tukafikiri kwamba tumejitambua, kumbe ndio kule kujitambua kunatuingiza majaribuni. Kuna vitu tunavifanya tukiona kwamba tunajiamini sana, kumbe kule kujiamini kwetu ndio kunakotufanya tuingie majaribuni. Kuna vitu tunaweza tukakifanya Mungu tukafikiri kwamba sisi ni majasiri, kumbe ule ujasiri wetu unatuingiza katika majaribu. Kuna vitu tunaweza tukaona kwamba tumestawi, tumenawili, tumeongezeka, kumbe kule kunawili, kustawi, kuongezeka na kufanikiwa kunatufanya sisi tuingie majaribuni bila kujua. Kuna wakati tunaweza tukaona kwamba tumebarikiwa, kumbe kule kubarikiwa kunatuingiza pia majaribuni. Katika mambo yote, e Mungu, tunaomba utusaidie, utuondoe katika kila aina yoyote ya jaribu ambalo au linajulikana au halijulikani. Tuondoe katika majaribu ya siku, lakini pia utuondoe katika majaribu ya masaa, tuondoe katika majaribu ya madakika, na utuondoe katika majaribu ya masekunde, kwa sababu kila wakati adui yuko tayari kutuingiza majaribuni. Haijalishi kwenye siku, haijalishi ni kwenye masaa, haijalishi kwenye madakika, haijalishi ni kwenye masekunde, haijalishi ni kwenye mwezi, haijalishi ni kwenye saa. Yaani yeye anacheza na muda wote kutuingiza majaribuni. Hivyo basi, wewe uliyetuombea sala hii na ukasema nasi tuiombe, tunaomba utuepushe na usitutie majaribuni. Katika jina la Yesu, tulinde e Mungu, tulinde siku, tulinde kwa masaa, tulinde kwa dakika, tulinde kwa sekunde, tulinde kwa wiki, tulinde kwa mwezi, na utulinde wa mwaka mzima. Tunakuomba e Mungu utusaidie tusije tukaingia katika majaribu ya aina yoyote katika maisha yetu, katika imani zetu, katika wokovu, katika matendo, katika bidii, katika wito, katika kusudi, katika vipawa na katika karama. Tusiingie e Mungu majaribuni. Tusiingie majaribuni katika maono tulionayo. Tusiingie majaribuni katika ndoto zetu tulizonazo. Tusiingie majaribuni katika malengo tulionayo. Tusiingie majaribuni katika utekelezaji tulionao. Tusiingie majaribuni katika utendaji tulionao. Tusiingie majaribuni katika ufanisi tulionao. Mungu, yamkini ndani yetu tunayo imani, ile imani isiingie majaribuni, ili tuendelee kukuamini wewe huyo huyo, maana imani inaweza ikatindikiwa tukatoka katika imani ya kukuamini tukaamini vitu ambavyo havifai kuamini. Tunaomba utusaidie Mungu, tukae kwenye imani, tuendelee kukaa kwenye wokovu, tuendelee kukaa kwenye matendo mema, kwa sababu kuna majaribu mengine yanakuja kutuondoa kwenye matendo mema. Hivyo Mungu wa majeshi, tunaomba usitutie majaribuni, bali haya matendo mema yaendelee kukaa katikati yetu. Baba, tuepushe na majaribu katika vipawa, katika wito na katika karama. Tukitambua kabisa shetani yupo wakati wote kutufuatilia katika wito, katika vipawa na katika karama ulizotupatia. Lakini ukitusaidia Mungu, tutakuwa imara na wenye imani ndani yako. E Mungu, usitutie majaribuni. Tunayo maono na tunatamani tuyatimize, na kila mmoja Mungu ninaamini anayo maono yake. Ndani ya hayo maono ya kila mmoja tunakusihi e Mungu, usitutie majaribuni. Tuna ndoto na ndani ya hizo ndoto tuna malengo ambayo tunatamani, na mengine yamepangwa na wengine wako ndani ya hayo malengo, wengine wanakimbizana na hayo malengo. Mungu tunaomba, tunakusihi katika malengo hayo usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu. Katika utekelezaji tulionao, tunakuomba Mungu, adui usimruhusu katika utekelezaji wetu. Tufanye vitu kwa bidii, kwa nguvu, kwa ujasiri na kwa uwezo katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tutende vitu tukiwa tunajua kabisa hakika Bwana ametutetea na atatutia majaribuni katika hili, ikimaanisha kwamba usipotutia majaribuni hatutakuwa majaribuni. Ukiruhusu tuwe majaribuni, Mungu, maana yake tutakuwa katika majaribu. Hivyo tunakuomba wewe uliye msaada wetu, wewe ambaye una uwezo na nguvu na mamlaka, usitutie majaribuni. Katika kazi zetu Mungu, tukikutana na majaribu utuokoe katika hayo majaribu na usitutie katika hayo majaribu. Katika mapato ya uchumi, hivyo hivyo Mungu usitutie majaribuni. Katika maendeleo ya kiuchumi usitutie majaribuni, tunakuomba Mungu. Mungu, katika familia zetu usitutie majaribuni. Katika ukoo wetu usitutie majaribuni. Katika uzao wetu usitutie majaribuni. Katika taifa letu usitutie majaribuni. Mungu, tunakuomba katika bara letu la Afrika usitutie majaribuni, bali Bwana utuokoe na yule mwovu. Kwa utukufu ni wako na nguvu na mamlaka ni vyako Mungu. Asante e Mungu Baba, kwa sababu ninaamini utatulinda na hautaturuhusu tuingie katika majaribu. Mguu wetu wa kwanza unapotaka kuingia katika jaribu, uvute wa pili, uambie huko unakokwenda kuna hatari. Nasi e Mungu tutakushukuru sana. Tunaomba utusaidie na tunaomba utuwezeshe sawa sawa na neno lako. Tuache siku ya leo mikononi mwako, uiongoze ili siku ya leo isije kaangukia majaribuni. Acha utuongoze siku ya leo katika majira yote ili tusije tukaangukia majaribuni. Asante Mungu Baba, kwa sababu tunaamini umelisikia ombi letu.
Na tunakiri kwamba hatutaanguka katika majaribu, kwa kuwa wewe uko pamoja nasi ukitulinda wakati wote. Acha tuibariki siku yetu, tunaibariki siku yetu. Na siku ya leo Bwana, tunaamini kwamba tutafanya vitu vyetu vyote kwa ushindi na chini ya ulinzi wako, ukiwa umeagiza malaika wako walinzi waweze kutusaidia, na ukiwa umeweka ule uhalisia wa utashi ndani yetu, kuusaidia ule utashi ili usikubali kuanguka majaribuni. Asante Mungu, kwa sababu ninaamini Roho Mtakatifu atatusemesha katika kushinda tusiangukie majaribuni. Imekuwa hivyo na imetendeka. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akulinde, Mungu akutunze, Mungu aifanye siku yako isiwe siku ya kuangukia majaribuni, bali Bwana akuokoe na ule mwovu. Kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, chochote utakachokifanya siku ya leo, Bwana aongoze hatua zako na Mungu akulinde. Shalom, shalom. Amen. Basi tumalize na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu.